Now and 2027.
Na tukisonga mbele ni kwamba kina mama wameshauriwa kujitokeza na kuchukua vitambulisho ili wapate nafasi ya kufaidika na miradi mbalimbali ya serikali kama vile nyumba za bei nafuu na pia kuchukua kura. Akizungumza hapa Nairobi, mwakilishi wa wadi maalum Lydia Otieno alikutana na makundi ya kina mama chini ya mwavuli wa Ninyan. Lydia amesema kwamba ni kupitia kwa vitambulisho pekee ndipo mtu yeyote anaweza kupata kushiriki kwenye miradi ya serikali.
Tunaipeleka kwa akaunti yako ya two bedroom. Tuseme nilikuwa two bedroom, nataka kukuja kwa chini. So lazima ukuwe na KRA PIN na ukuwe na tax compliance certificate.
Kwa siku ya leo sisi kama wamama mashinani tuliona ya kwamba ni vizuri tukuje tufanye registration ya affordable housing, hii nyumba ya Boma Yangu. Na kwa saa hii tuko na wale wamama ambao tumesha register, tuko na listi yao, tunajua ni kiwango gani ambao wameshachukua ID, na tuko na wale ambao saa hii wanaendelea na kuchukua kura. Bado tunaambia wamama na vijana wale hawana ID wajitokeleze, bado wachukue ID ndio wapate nafasi ya kuchukua kura.
Saa hii tuko hapa tumeletewa Boma Yangu. Hizo ni vitu wanawake wengi hawakujua. Tuna register, mi already nimeregister.
Takriban